Na mtazamaji, nadhani jana tulikuwekea habari kuhusiana na kile ambacho amekizungumza GIGY Money, na watu wengi sana kwenye comment section walikuwa hawajaelewa kipi ambacho kimepelekea GIGY Money bwana kuanza kutukanana na tajiri wa DOTTO Magari. Bwana, sababu ni kwamba DOTTO Magari alimuunganisha Mashalavu kwa Issa Tambuu ambaye ni bosi wake Doto. Huyu bwana ni muuzaji magari Kinondoni jijini Dar es Salaam, maarufu sana na baada ya kumuunganisha ni kwamba kilichokuja kutokea ni kwamba Mashalavu akaenda kununua gari pale ambayo ni aina ya Prado siku yake ya birthday. Sasa basi GIGY Money akaja akaponda hiyo issue akasema kwamba ni gari ambayo Mashalavu amejinunulia mwenyewe, japokuwa mwenyewe amedai kwamba amezawadiwa na mpenzi wake. Baadaye tukasikia tena tetesi nyingine kwamba hajanunua ni kiki na vitu vingine kama hivyo. Kwa namna moja au nyingine hii issue ilikuwa inagusa biashara ya Issa Tambuu moja kwa moja. Kwa hiyo basi Issa Tambuu akaja akatia neno, lakini siku chache zilizopita, siku ya jana ni kwamba Gigi naye pia bwana amenunua Prado, naye pia akaposti kwamba amenunua Prado. Jambo hilo bwana likaja likaibua mambo mengi sana, na Issa Tambuu mwenyewe akafuatwa kwa ajili ya kufanyiwa interview kuhusiana na kutoa feedback. Je, kwa upande wa Gigi naye pia mambo yamekuwaje? Issa Tambuu akapiga madongo kwenda kwa GIGY Money. Sasa Gigi yeye alivyokutana na hizo interview za Issa Tambuu akiwa anamtupia vijembe, madongo na vitu vingine kama hivyo, Gigi akaruka live na ndo kile alichokizungumza ambacho kimemeke headline huko mitandaoni. Gigi amekerwa kweli kweli na maneno ya Issa Tambuu. Gigi ametoa kauli ngumu kweli kweli, sio kawaida. So kama labda ulipitwa na hiyo video, nataka hapo umsikilize tena kwa mara nyingine kwa ufupi, tukiwa tumelenga specific kile ambacho Gigi amekizungumza kuhusiana na yale ambayo yametokea kwa kati yake yeye na Issa Tambuu.
Kwanza nimekumbuka yule baba mwenye ndevu nyingi amesemaje? Mwenye ndevu nyingi kuliko akili. Hivi mimi nikimwona kama mwanaume anaongea mtandaoni inakuwaga nishamweka kwenye makundi mawili. Yaani nitajua hapa watu kama mimi. Au kuna kitu alikosea kwenye maisha. Basi. Yaani mwanaume ninavyojua mimi wanaume marijali. Mwenyewe anafunga mkanda anauvuta hivi anatafuta kibata ni cha size ya kiuno chake. Ndio maana siku hizi hataki hata mikanda analegeza chini ya makalio. Hawezi.
Asla ni mimi nilichokigundua kwa leo nilivyoona ile nini ile interview yake, nimegundua sio boss yule. Yule ni chawa.
Kadi. Hey, mimi nikuonyeshe kadi. Hii kumbe nyie mna akili. Yaani mimi nitoke huko nikapambane sasa na TRA nikuonyeshe kadi. Wewe jua gari ninalo au nishuke niende? Hebu nikakae kwenye gari. Twende.
Tuna shoga yangu kwenye gari letu.
Mimi ninavyopenda mambo hayo.
Chukua funguo. Sio shida.
Yaani mimi nina yaani kikubwa. Baby mimi nimezolaga chooni, sina kadi la hospitali. Sina kadi la hospitali, sina cheti. Kadi ya gari yani. Yaani kuna maisha mimi yanatokea kama miracle. Naishi kutokana na urefu wa kama mbu zangu mimi karanga nimekula majani. Very clear, very mindful, very demure. Yaani mimi nikaa hapa kadi. Mi kadi sina, sikashawaambia. Kwani gari yake imepotea kule hadi?
Ndio.
Eti.
Kuna comment Kuna gari yake imepotea.
Au kuna gari yake imepotea kule? Eh? Unajua mtu anayekomba kadi labda ushawahi kuongea naye, ushawahi kumkopa au anahusika na maisha yako. Au ni ndugu yangu, yaani angekuwa labda anataka kadi za maradi nionyeshe kweli. Yaani kama ningekuwa nataka kuonyesha kadi la aliyeomba. Ndio yaani ndio sasa nataka kuona si nisipoonyesha kadi, hii gari inabadilika, inaondoka au ataifuata. Mwambie aje kuichukua, sionyeshi kadi. Yaani mimi siko kwenye lesi na mtu yoyote, sishindani na mtu yoyote. Gari ninayo na iko nje jamani. Nikawaonyesha. Kikubwa ni kuwa na gari na usafiri. Jamani, hiyo kitabu story ndio nimeona tafuta.
Hivi shuke iPhone.
Makubwa.
Usipata tabu vinashuka.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na maneno ya GIGY Money. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba GIGY Money amemjibu Issa Tambuu kuwa kadi ya gari hana na haionyeshi, pia vile vile hashindani na mtu yoyote, ila gari yuko nalo na lipo nje.
Kama unavyoelewa bwana, wazungu au wabongo kwa pamoja wanakuambia kwamba bwana gari kadi, na hawa wadada wa mjini waga wakipewa magari huwaga wapewi kadi, au wakinunuliwa magari kadi haziandikwi majina yao, ili mradi hata kama siku akizingua gari inapokonywa. Bwana, hivyo ndivyo mambo yanavyokuaga. Sasa hii issue ya GIGY Money naye pia kuonekana na Prado, wameonekana wadau wamenoti kama vile labda ilikuwa tu ni majibu kwenda kwa Mashalavu. Kwa hiyo ameamua tu naye pia amjibu hivyo kwamba naye pia ana Prado, lakini baada ya siku mbili tatu tunawakutaga wanakula kwa mguu au wanatumia magari yao ya kawaida ambayo wameshazoeleka nayo. Na hii bwana imekuja ilidhihirika baada ya Dullvani kuposti video kufanya sherehe kwamba amemnunulia mpenzi wake gari, lakini baadaye walivyokuja kuachana, mpenzi wake akaja akatoboa siri kwamba ile gari aliishia kupiga nayo picha hata ndani ya kuingia. Wakarudi nyumbani kwa Bolt wakaendelea na maisha yao kama kawaida. Kwa hiyo tokea hapo bwana, wabongo wengi sana wakiona tu msanii ameamua kununua gari wanadai waone pia kadi kama kweli gari ni yake, na GIGY Money amegoma kuonyesha kadi. Lakini pia vile vile hakuishia hapo, akaamua kuonyesha proof kwamba gari ni ya kwake, akaenda chini kwa ajili ya kujirekodi akiwa yuko ndani ya gari hiyo.
Tumekiona kitu cha Prado. Afu Prado ya shoga yangu msilinganishe na Prado chafu chafu. Prado ya shoga yangu isilinganishwe na uchafu jamani.
Na msemaji siku hizi kwa
Gari yake ya mwaka wa mbele sifanishe na chafu chafu. Hey, wewe hapa tukapiga zile tena shati za hapa Gigi.
Oya, mimi na hangover siambie mtu mtu apige ai.
Gigi. Kama zile shati jingine, afu gari liko kule parking kule jingine.
Kama ni sawa iko pale nimeamisha.
Na hatuja top up jamani. Gari la soma limebondeka bondeka tunaona tunatamba nalo huko.
Na limepondeka kweli ni nani?
Na habadilishi, sio shida zake, yeye kwa fundi.
Na silitengeneze. Mimi ukiniambia kitu ndo sifanyi.
Kunyoosha kwani bei gani Gigi pale? Si ni bei rahisi tu.
Sitaki.
Laki moja tu.
Sitaki.
Lakini sio shida zake.
Yaani sitaki. Si juzi jamani, mtu kwa wewe mnataka kwa mimi niishi kwa kuigiza, sitaki.
Kweli. Katembea nalo hivyo hivyo limebondeka bondeka.
Aha, so hayo ndo madongo ya GIGY Money, na hapa of course kuna page ameandika kwamba bwana Gigi amefunguka kwamba Prado lake amefunguka kwamba Prado yuko nayo na gari lilobondeka nalo pia walikuwa wanamponda nalo bado yuko nalo, haja top up bali amenunua cash. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo na hicho ndicho ambacho kimetokea kupelekea mpaka Issa Tambuu naye pia kupewa madongo kutoka kwake GIGY Money. So at the end of the day ukiwa kama mdau nadhani nawe pia hapo utakuwa umeelewa vizuri haswa bifu la Issa Tambuu na GIGY Money limetokea wapi mpaka Gigi kuruka live na kumtupia madongo, huko ndipo ilipoanzia. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.